Unakumbuka sakata la Kibu Denis Prosper, lile sakata la kuto kujiunga na wenzake kwenye pre-season ya klabu ya Simba iliyofanyika nchini Misri? Nadhani utakuwa unalikumbuka vyema sakata hilo. Baadhi ya watu walijiuliza maswali mengi sana. Hii ni baada ya Kibu Denis kurejea nchini na kujiunga na kikosi cha Simba moja kwa moja bila klabu kutoa tamko lolote. Wengi walikuwa wakisubiri labda klabu ya Simba itatoa adhabu kwa utovu wa nidhamu walioonyesha kwa klabu, lakini ikawa tofauti. Tukamshuhudia Kibu kwenye utambulisho wa Simba Day, ambapo pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliotambulishwa siku ile, na alisikika msemaji wa klabu ya Simba akiwaomba wanasimba wamsamehe mchezaji huyo. Hasa wengine tukajua imeishia pale pale, Kibu ataendelea kulabata kama kawaida pale Msimbazi. Lakini sasa leo msemaji wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally alikuwa akifanyiwa mahojiano kupitia kipindi cha Crown Sport cha Crown Media. Katika mahojiano hayo akaulizwa, vipi, mbona hatusikii tamko lolote kuhusu Kibu Denis? Ahmed Ally akajibu kama ifuatavyo, namnukuu: kijana amerudi, tumempokea na tumemsamehe, lakini tunakwenda kumwadhibu ndani ya klabu na ndani ya taasisi. Kibu ni lazima aadhibiwe na ni lazima wachezaji wenzake waambiwe Kibu kaadhibiwa ili waweze kujifunza kwamba hili ni kosa. Hayo ndiyo maneno ya Ahmed Ally akizungumza na Crown Media. Ni yapi maoni yako juu ya maneno ya semaji? Niandikia hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.